Ilikuwa ni shamba ambayo ni shamba kubwa na church imegawiwa, na kulikuwa mpaka na watu wa land officers. Amen. Si ndio ulikuwa unaulizia hao land officers? Hao ukiona mahali kuna land officers ni kumaanisha hiyo shamba inapatianwa document ama document za tayari za maybe mambo ya title deed kuprocess tayari iko, si ati shamba tu inapatianwa hivyo hivyo tu. Tuseme amen. That is why hao watu maofisa walikuwa, those land officers walikuwa, na ukaona ilikuwa imegawa kulingana na department za church vile zinaenda. Haleluya. Na ilikuwa imelimwa yote, lakini kuna kasehemu kalikuwa akajalimwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kasehemu kalikuwa akajalimwa, na akaona ameanza kukalima, ameanza kukalima, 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 kukalima. Unajua shamba, kulima shamba ni preparation. Kabla hujapanda shamba huwa unafanya preparation. Kuna hiyo digging, kuna hiyo unafanya leveling na mambo kama hiyo. Wale mmejua mambo ya agriculture mnajua vile kunaendanga. Haleluya. Kuna hiyo digging, kuna hiyo leveling na whatever hivyo hivyo, alafu unaanza kupanda mbegu. So ukiona unalima ni kumaanisha una prepare ili ukapate kupanda mbegu. Amen. Na Biblia, katika Biblia Yesu Kristo anaongea neno la Mungu kama mbegu. Amen. So akaenda hapo akaona hapa hakujalimwa, amelima amelima, lakini akafika mahali akakuta ni pagumu na inakaa kama kaburi, lakini ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kaburi ni nini? Ni mahali kuna vitu zimefichwa huko. Maisha ya watu huwa inafichwa kwa makaburi. Masomo ya watu wakubwa imefichwa kwa makaburi, waliokufa wakafichwa. Kwa hivyo ukiona kaburi na ni kumaanisha kuna vitu zimefichwa huko. Na kwa uzuri kile kilikuwa kimefichwa pale ni sema mlango. Unajua kaburi ni mahali kuna shimo alafu kitu inawekwa inafunikwa. So madam, hii ni mambo ya huduma. Amen. Hii ni mambo ya huduma. Na katika hapo akaangalia akaona wakati alipokuwa analima analima analima, hapo kugumu, kuna mama amevaa hiyo nguo ya kibuibui. Kibuibui ni kumaanisha ya kwamba umejifunika, huwezi ukaeleweka. Although katika ndoto ilikuja kufunuliwa baadaye ya kwamba huyu mama amebeba roho mbili. Bwana Yesu asifiwe. Amebeba roho mbili. Nakumbuka kile ambacho kiko hapo ni mlango. Ni nini? Ni mlango. Ni nini hiyo? Ni mlango. Kwa ufupi akamtuma, akaanza kuniongelesha ili niambie huyu mama aache. Na maana mama anamuuliza kwa nini unalima hapa? Si unaona huko kwingine kote kumelimwa na hapa hakujalimwa, wewe wachana hapa. Amen. Na hapo kunalimwa ndio mlango hii. Hapo anasema kusilimwa, hapo ndio kuna hiyo mahali kugumu, kuna kaa kaburi, lakini mlango iko hapo ya kanisa, maana hii ni mambo ya kanisa. Then from there, Bwana Yesu asifiwe. Akaona yule mama akiangalia, anaona yule mama ako kwa haleluya. Hii ni deceiving spirit. Kuna roho, kuna watu ambao huwa wanajifanya, yani ile roho ambayo inajibadilisha iko kwa upande, inakaa ni kama iko kwa upande wa kanisa na ni kanisa inapiga. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni mambo inaweza ikawa inaongea kuhusu anga hii, si lazima iwe inaongea tu habari ya, unajua unaweza fikiria maybe ni kanisani hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ni roho katika anga ambao inafinyilia kanisa ili kanisa lisije likainuka, kanisa lisipate vitu zake. Praise the Lord. Yani inafinyilia kanisa lisije likainuka. Shamba ambayo imelimwa ni shamba ambayo iko tayari kupandwa. Na mbegu ulisikia ni neno la Mungu. Neno la Mungu linahitaji shamba. Shamba ni nani? Watu. That is why kila wakati nasikia we are talking about mega church. We are talking about mega church. Kulingana na maandiko, shamba ni nani? Ni mioyo ya watu. Na mbegu ni Ni neno na mpanzi ni mhubiri. Bwana Yesu asifiwe. So ukiona shamba limelimwa, shamba limelimwa na liko tayari kupandwa, liko tayari kupandwa, lakini mahali kumebaki hakujalimwa, ndio kiingili hapo ndio watu wanaingilia, hapo ndio kunahitaji kulimwa, ndio mlango ufunguke, watu wajipate kwa ndani. So hii ni hiyo roho ya udanganyifu, roho ambayo inajifanya. Kwa ufupi, naweza nikakwambia hii ni roho ambayo inaitangwa divination spirit. Hallelujah. It is a lying spirit, lakini huwa ina act kama roho ya kiungu. Amen. Na huwa inafinyilia kanisa sana. Divination spirit, roho ambayo ni roho ya kishetani, but huwa inakaa ni roho ya kiungu. That is why katika maandiko ukiangalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume kuna mchawi alikuwa anajiita Simeon, alikuwa amedanganya watu na watu walikuwa wanasema ako na nguvu za yule Mungu mkubwa. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 8 pale. Na ukiangalia the same book of Matendo ya Mitume chapter number 16 verse 16, kuna mwanamke ambaye alikuwa na hiyo roho ya kutabiri. Amen. Alikuwa anaambia watu mambo yao na alikuwa anapata mali nyingi sana kupitia hiyo spirit. Maana ni spirit inakaa. Maana hata wakati alikuwa anakutana na Paulo na Sila, alikuwa anawaambia, nyinyi mko na roho wa Mungu na mnahubiria watu habari njema ya wokovu. Kwa hivyo hii roho unaweza ukaielewa kweli? Amen. Hebu tuseme mama kwa hii kanisa ama ndugu, na kila wakati anakaa akisifu pastor. Na akisema hii kanisa ni nzuri, hii kanisa iko na Mungu. Hata pastor kweli anaweza akasuspect hiyo roho? Anaweza akasuspect hiyo roho kweli? Ni ngumu. Kwa hivyo yani akienda kwa pastor anakaa ni mzuri lakini yeye anapiga kazi ya Bwana, anazuilia mbegu shamba isilimwe ili mbegu iwekelewe. Mtu aseme amen. Lakini yeye akikaa, hata akienda kwa mchungaji anakaa ni mtu mzuri, lakini hii roho baadaye itagundulika. Na kwa ufupi ni kumaanisha hii roho mwisho itaisha nguvu. That is why mama uliona kutoka hapo ukaona mama ananiambia usiangalie uone huyu mama ako na sura mbili. Ako na sura mbili, ako na sura ya dunia na sura ya huku kwa Mungu. Anajifanya ako kwa Mungu. Akiwa kwako hapa anajifanya ako kwa Mungu, lakini akienda kwa shamba anazuilia hizi. Sasa mkinyamaza ndaachana naye. Akiwa kwako anajifanya ako na Mungu, lakini akienda kwa shamba anazuilia isilimwe. Kumaanisha akienda kwa mchungaji anajifanya vile hata yeye ni mtu wa Mungu, ni man of God, woman of God, hallelujah. Lakini akienda kwa watu ndiye anapanda mbegu mbaya, ili neno la Mungu lisipate mahali pa kuanguka. Shamba isipolimwa mbegu itaweza kuingia kweli? Hiyo ni utayari, mioyo ya watu iwe tayari kuwekwa neno. That is why ukiangalia unaweza kuta watu wanahubiriwa lakini neno haipati nafasi, kwa sababu the shamba is not fully prepared. Maana shamba lazima iandaliwe kwanza, alafu mbegu iwekwe. Tuseme amen. Lakini mwisho ikagundulika, na hata kugundulika, Pastor mama yule na Sami, eh? Alikuwa nani mwingine? Alikuwa Sami, wewe na mama. Bwana Yesu asifiwe. Wakaenda wakasaidiana pale mpaka wakatoboa ile. Ni gani imepotea mbele? Mama kuwa na glove na hiyo nimepita mbele ama niko hiyo ya glove ya mwisho. So wakang'ang'ana mpaka wakalima pale mahali kulikuwa kugumu na wakatoboa. Kwa sababu unaweza kuta mambo mengine yote imetendeka, watu wamekubali, lakini mioyo yao neno kuingia, kuna roho imewafunga. Praise the Lord. Unajua kuna hatari kubwa sana, my dear brethren, kukaa na mtu unayemhubiria lakini ile neno alipata nafasi. Ni kama mama uko na mtoto unampatia chakula, mwisho anatema ama anatapika. Unajua huyo mtoto ataendelea kudhoofika. The same kwa mambo ya injili. Kupatia mtu neno ambaye hilo neno alipati nafasi ni kama kupewa chakula unatapika, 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 mwisho kuna kifo iko hapo. Haleluya, tuseme amen. So Kuja. Bwana Yesu asifiwe. Wakaingia kanisani. Walipoingia kanisani, simama, angalia huko. Huko nyote angalieni huko. Walipoingia kwa kanisa, wacha nitumalizie hii, hata kama utaombea hiyo ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. Walipoingia in the church, walikuta kwanza picha zangu, wakakuta three blackboard. Three. Hii kibao ya kwanza ilikuwa walipofungua ni picha zangu za kitambo. Unajua hiyo ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Zile vita nilipigana kitambo, ile hali nilipitia kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hii, ndio hiyo iliyo kwa sasa. Meaning that vita zile nilipitia kitambo huko nazipitia na wapi? Na hapa. That is why picha za kwanza si za sai, za kitambo, hali ya kitambo, picha zinasimamia hali ndio iko. Haya, enda. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili ilikuwa ni picha za mama, na yeye pia hali ile ile ya kitambo ndio ile hali imeletwa kwa sasa, kwa sababu ya hiyo mambo, hiyo mambo inaendelea, hiyo mambo inaendelea, hiyo mambo inaendelea. Haya, rudi kutoka hapo, watoto wa Reverend ndio wako kwa hiyo blackboard ingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini waliona na mwingine ambaye hakuwa anajulikana. Hallelujah. Praise the Lord. Kwa hii picha ya watoto, si ndio? Uliona? Eh? Eh? Uliona? Watoto wa sita. Watoto wa? Na watoto wangu ni wangapi? Si wa sita hapo. Bwana Yesu asifiwe. Si wa sita hapo? Eh? Huyo hukujua. Yeye ajui aliyo ya huko. Sema amen. Ndio hizo picha ulio? Hizo picha. So, zile picha za kitambo za hao ndio zile vita ziko kwa sasa. Meaning that hii vita itashindika, tutashinda tu. Sema tutaishinda tu. Then from there, hallelujah. Ondoka. Picha zote zimeondoka, si ni hivyo? Picha za watoto sita si zimeondoka hapo. Kutoka hapo ukaona nini? Ukaona mama ana glow. Ana glow, macho inakaa vingine, alafu anabeba kimimba kikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mimba ni huduma. After hizi mambo yote ambayo ni ya kitambo, ikipita yote, hali za kitambo zote zikipita, sasa mimba itakuwa kubwa ya huduma kubwa. Haleluya! Na utukufu utakuwa mwingi. Utukufu utakuwa mwingi. Maono ni makubwa, kwa hivyo kutakuwa na itakuwa hiyo maono makubwa itakuwa na utukufu mwingi. Sema amen. Unajua wamama ndio wanabeba. Haleluya. Itakuwa na utukufu mwingi. Wazee nao wanabeba nini? Mbegu. Wanabebanga mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Mumeelewa sasa? We mwenye kuota, umeelewa sasa? Imeisha. Kutoka hapo ukajiona, ulipoamka ukaomba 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 ukaomba, ukarudi sasa kulala. Ama ni katika hali ya ukiomba tu. Katika hali ya kuomba ndio ulianza, nyinyi watoto mnasumbua bwana. Si mmalizanange asubuhi. Unajua hao wanaweza wakatumika tu, wanaambiwa endeni mu interact kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kuna pepo, kuna msichana alikuwa na pepo. Alikuwa sasa akiombewa. Pepo ikasema tulikuwa tuna time pastor akisimama kuhubiri, tunaanza kuchuna watoto. Watoto wanaanza kulia tu bure. Kumbe watoto wakilia watu wote wanaangalia.
Kwa hivyo mawazo inatoka kwa mchungaji inaenda kwa, na ni kawaida tu, hata sasa mtoto akianza kulia utaona watu wote mawazo imeibiwa, na ni kumbe ilikuwa ni shetani. Wao wanaona ni watoto wanalia, kumbe ni shetani. Praise the Lord. Katika hali ukiomba ndio ulisikia huyo mtu anatembea ama ni after kumaliza kuomba?
After hiyo ndoto sasa
Ukaamka saa 9 kuomba,
nikaamka kuomba, nikasikia kwa nyumba mtu anarukaruka.
Si ndio nakuuliza sasa, katika hali ya kuomba ndio unasikia mtu anarukaruka.
Na aliruka mpaka asubuhi.
Sasa si ndio nakuuliza? Oh, ukiomba ndio alikuwa anarukaruka na aliruka mpaka asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Don't worry. Haleluya. Kama ungeamka kuomba hangerukaruka. Hizo ni zile roho ambazo huwa zinainuka kushtua watu. Haleluya. Kuna dada moja alikuwa anaomba na akiomba alisikia kwa masikio yake, akasikia amenong'oneshewa na shetani alikuja na sura ya anti, akakuja akamwambia, wewe you are wasting your time. Haleluya. Alikuwa anaamka kuomba saa 6 usiku hiyo, masaa ya usiku hiyo. Kwa hivyo katika hali ya kuomba alisikia sauti imemwambia, you are wasting your time, hakuna kitu utapata kwa hiyo maombi. Akastuka. After kustuka sasa hakuomba siku mbili tatu, akaletewa sasa ndoto ya sura ya mnyama ikiwa inamkimbisha, inamkimbisha, ikamkimbisha, ikamkimbisha. Kutoka siku hiyo, unajua kuamka kuomba tena. Haleluya. So hizi ni zile maroho ambazo, maana after dream, after that vision, after hiyo kuwa na that vision, ndio unaona ulipoamka kuomba, huyo mtu akaanza kukanyaga kwa nyumba yake. Hiyo ni roho ya vitisho, ili uanze kuogopa. Hata ukiamka unafikiria kuna mtu kwa nyumba. Hiyo ni roho. Kwa hivyo kile kitu nitakwambia hiyo, hata usituliwe na hiyo. Amen. Na vile ulimwambia kwamba hii nyumba ni madhabahu, ukiendelea kurukaruka utakufa. Na hakustuka, aliendelea tu kurukaruka mpaka asubuhi. Unajua kuna mara wengine hautastua na maneno tu, utaistua kwa ujasiri. Kwani wamama mnataka kulia? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mara wengine, eh? Maroho nyingine ama ni maroho wengine? Ngeni ya maroho mengine. Praise the Lord. Kuna maroho wengine ama maroho mengine vile utasema, ambao hawatishwi na hiyo maneno umeielezea, ni mpaka uionyeshe ujasiri wako. Praise the Lord. Uitangazie leo, ikuje kesho, uitangazie na kesho, ikuje kesho kutwa, uitangazie na kesho kutwa, hata mtondo na mtondo hoo wakiingia, uendelee kuwatangazia ya kwamba hii nyumba yangu ni madhabahu, na mkiendelea kukaa mtakufa. Usibadilishe maneno. Mwisho wataona huyu mama ni kisirani, wataondoka. Haleluya. Unajua in the kingdom of darkness huwa wanaenda na calculation. Wanaendanga na mahesabu. Sema mahesabu. Salimia mtu mwambie katika ulimwengu wa giza huwa wanaenda na mahesabu. Sasa kama ni mzee pale unakuta amepigwa mahesabu. Okay, leo ataenda kanisani. Kwa hivyo tunamtime, wanaachilia kitu fulani. Haleluya. Maybe yani unakuta kuna kitu tu inainuliwa. Yeye ataona ni kawaida, lakini katika ulimwengu wa giza tayari walikuwa wamepiga mahesabu. Kwa hivyo kwa ulimwengu wa giza wale wanatembeanga na mahesabu, wanapiga mahesabu, mahesabu, utakwazwa, ukikwazwa hautaenda kanisa, usipoenda kanisa tunakutupia ugonjwa. Umenielewa hapo? Utakwazwa. Wao hawana shida na kukwaza. Hata si wao, makwazo haina kazi kwao. Wamepanga, nimekuambia ni calculation. Wanapanga utakwazwa. Ukikwazwa hautaenda kanisa. Kama hutaenda kanisa, umefungua mlango, unatupiwa ugonjwa. Maana wanajua ukienda kwa kanisa hakuna hawatakupata. So kwanza wanakunulia mtu anakukwaza. Ukikwazwa unakosa kwenda maombi ama kanisa kwa ibada. Usipoenda kwa ibada basi unakuta unaatakiwa. Sema mahesabu, hiyo ni mfano nimekupea. Haleluya. Sema amen. Yes. Kwa hivyo ni mpaka uelewe, in the kingdom of darkness huwa wanatembea na mahesabu. Wana calculate kila kitu, wamemaliza. So unakuta wewe tu ni Bwana Yesu asifiwe. Ni kama vile kura zilikuwa zinapigwa. Ukute kumepangwa tutaleta vurugu. After vurugu kura hiyo haitapigwa.
Sema amen. Ama watu fulani saidi fulani waogope, hawa watakuja, wasipokuja kuna za upande huo zote asijaingia debeni, lakini plani ni kushinda. Sema amen. Kwa hivyo katika mambo ya kiroho hivyo ndivyo huwa kunaenda. Kwa hivyo lazima upate kuelewa hiyo na Mungu atakusaidia sana. So kwa sababu ya time, masaa imeenda sana. Nataka